Tunaleta maombi yetu, tunajua maisha yetu hayafai mbele zako, tena hatustahili kuitwa watoto wako. Twajua neema yako inatosha kutufanya wapya, twanyenyekea mbele zako, uturehemu, kwani dhambi zetu haziwezi oshwa bila msaada wako. Nasi tunakuja utusamehe, utufanye kuwa wapya. Twajua neema yako inatosha kutufanya wapya, twanyenyekea mbele zako, uturehemu, kwani dhambi zetu haziwezi oshwa bila msaada wako. Nasi tunakuja utusamehe, utufanye kuwa wapya. Kila nitakalolitenda silitendi, natenda baya, maana roho iradhi, ila mwili ni dhaifu. Na kuhitaji Bwana wangu, unipe nguvu za kushinda, peke yangu sitaweza, niwezeshe Mwokozi wangu. Twajua neema yako inatosha kutufanya wapya, twanyenyekea mbele zako, uturehemu, kwani dhambi zetu haziwezi oshwa bila msaada wako. Nasi tunakuja utusamehe, utufanye kuwa wapya. Twajua neema yako inatosha kutufanya wapya, twanyenyekea mbele zako, uturehemu, kwani dhambi zetu haziwezi oshwa bila msaada wako. Nasi tunakuja utusamehe, utufanye kuwa wapya.
Bwana Yesu asifiwe.
Makambi 2022 Kagongwa. Makambi 2022 Kagongwa. Muulize jirani, upo? Anasemaje? Yupo? Mwambie tena na mbegu nyingine imeongezeka. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake, hata kufanya nifike kwa wakati huu ni kwa neema yake, jina lake litukuzwe. Na kwa sababu hiyo ninatamani nishiriki nanyi kipande kidogo cha maneno, na yumkini mimi natamani niongee kwa lugha yangu ya kibinadamu, ila shauku yangu kubwa sana natamani Yesu aongee na wewe kwa lugha ya kimbingu. Bado hujaelewa. Ninayo maneno ambayo yatakuja kwa lugha ya binadamu, ila Yesu aliye na kusudi na wewe kukuleta, natamani aongee na wewe kwa lugha ambayo yeye itamridhisha. Na kwa sababu hiyo nisiwe na vingi sana vya kuzungumza hapa mwanzoni, ili nikimbize muda ambao niliambiwa na Pastor Gwirisha kwamba hapa ndipo tunakomea. Bwana asifiwe. Njoo nami kitabu cha Matendo sura ya kwanza. Naomba tuende pale Matendo, na huwa ninafurahi kama nikipata mtu ambaye huwa anaweza akasoma.
Amina.
Aha, kama wa kusoma yupo, soma pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, anza fungu la 4 na la 5, ambapo yatakuwa mazungumzo ya jioni ya leo.
Neno la Mungu linasema,
Andiko linaandikwaje?
hata alipokuwa amekutana nao,
Linasema hata ilipokuwa amekutana nao nani?
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Yesu aliwaagiza wasitoke wapi?
Yerusalemu,
Yesu aliwaagiza wasitoke wapi?
Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji,
Ehe. Ndiyo. Ya kwamba hebu naenda taratibu.
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji,
Yohana hapo sawa. Ehe.
bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Nini?
Fungu la 6.
Basi komea hapo. Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu tuombe. Yesu Kristo, ninaomba uzungumze nasi. Niliyesimama kusema na watoto wako, kutoka kwangu halipo hata jema la kuwafaa, ila kwako yako maneno ya uzima. Na kwa sababu hiyo ninaomba tu tumie kinywa changu kufikisha ujumbe wako. Ukianza ukinisaidia mimi kwanza na wote ambao watakosikia, kisha tuandalie kwa ajili ya uzima milele. Neema yako iwe nasi mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Mafungu hayo mawili tuliyoyasoma, ninatamani sana nihusike na fungu la kwanza, hilo fungu la 4, anaposema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke wapi? Aliwaagiza wafanye nini? Aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Na ndio maana yale maelezo ukiyafuatilia atakufikisha kwenye fungu la 8 ambalo ndilo limebeba ujumbe wa kambi zote Tanzania. Makambi yote yanayofanyika, Yesu aliwaagiza wasitoke.
Akilini mwangu nimo kuna mgogoro. Kwa nini aliwaagiza wasitoke? Kuna shida gani? Ndiyo kweli kwamba wasitoke, wangoje ahadi ya Baba. Swali, wakiwa huko ahadi ya Baba haitawafikia? Wakiwa wameendelea huko nje, ahadi ya Baba haitawapata? Na anawaambia ukisogea fungu la 5 kwamba Yohana alibatiza kwa kitu gani? Yohana alibatiza kwa nini?
Kwa maji.
Lakini ahadi ya Baba wanaambiwa baada ya siku sio nyingi, chache, wao watabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Nami jioni ya leo ninataka nikutie moyo kwamba baki nyumbani. Mwambie jirani, baki nyumbani. Bwana asifiwe. Mwambie rafiki, baki nyumbani. Usitoke, ungoje ahadi ya Baba. Bwana asifiwe.
Amina.
Aliwaagiza wasitoke nje, na mimi kwa sababu tu nataka niongee na ninyi muda mfupi sana, si mrefu. Kwa nini tubaki nyumbani? Na kwa nini tusizagae huko huko ahadi tukute huko huko? Ukweli ni kwamba Yesu atanibatiza kwa Roho Mtakatifu kama nitabaki nyumbani. Ila kama nitatoka, kuna hatari huko nje. Yumkini hata kabla wengine waliobaki hawajabatizwa, wanaongoja, mimi nikitoka nje lolote laweza kunikuta na hivyo nikawa nimepotea. Ninataka nikupe mfano wa mtu mmoja ambaye yeye alitoka, lakini kabla sijakupa huo mfano nataka nikukumbushe mambo machache. Nyumbani si mbali sana. Bwana asifiwe. Hujaelewa? Nyumbani si mbali sana, tutafika. Mithili ile ile ambayo Yesu amefufuka, amekaa nao wanafunzi takribani siku ngapi alikaa nao? Wasoma Biblia kabla hajaondoka. Hapo hapo ni mnyamazi gani? Bwana asifiwe. Amekaa nao takribani siku 40 akiwatokea kwa nyakati tofauti tofauti. Hasa amekutana nao, anawaambia, wanafunzi wangu, vijana wangu, nimekuwa na ninyi, msitoke. Ahadi ya Baba iko mbioni kutimizwa kwenu. Wanapoambiwa wabaki nyumbani, wabaki kama ziko tofauti ambazo walizokuwa nazo waziondoe. Bwana asifiwe. Hata kama kuna vichangamoto vidogo vidogo waviondoe, si kwamba watoke. Ninajua hata walioko hapa, yuko mtu mmoja ambaye kwa kweli amekaa kanisani muda mrefu, anangoja ahadi ya Baba ya kwamba atakuja. Changamoto ziko nyingi, anatamani angalau atoke, yumkini kule nje atapata nafuu. Ila naomba nikwambie, hata kama una changamoto kubwa, baki nyumbani. Hata kama changamoto ni kubwa, baki wapi? Bado hujaelewa. Kagongwa, hata kama changamoto ni kubwa kiasi gani ya safari ya kiroho, bado ninakutia moyo jioni ya leo, baki wapi? Usitoke. Kuna mtu mmoja ambaye yeye zilipotokea changamoto nyumbani akaamua kutoka. Yuko mtu mmoja baada ya kuwa zimetokea changamoto nyumbani akaona hali si shwari, ila anapotazama nje anaona kana kwamba ni shwari, akaamua atoke. Kitabu cha Ruthi sura ya kwanza, ninaomba unisomee tu fungu la kwanza hadi la 5 na kudokeza aliyetoka na madhara.
Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza fungu la kwanza, neno la Mungu inasema,
Wewe usihangaike sana unayekitafuta hicho kitabu, maana karatasi naona zinapepea.
Waamuzi, Samueli, hapo hapo katikati hapo. Bwana asifiwe.
Amina.
Maana kuna wengine anahangaika tu mara aende huku aende huku. Kama umefika sema amina.
Amina.
Ana ambaye bado sema niruni subiri. Awahi basi ne kusubiri, naomba usome twende.
Neno la Mungu inasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi.
Sikia. Ndio.
Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili.
Ehe. Ndio. Ehe.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda.
Ndio. Ehe. Nani? Ndio. Ehe.
Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko.
Ndio.
Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
Ehe. Ndio. Ehe. Walipooa ikawaje?
Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu.
Ehe. Soma.
Wakakaa huko yapata miaka 10.
Ndio.
Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili.
Nani? Ehe.
Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Akafanyaje? Na nani? Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Sasa naomba nikupe madhara ya kutoka. Madhara ya kutoka nyumbani. Hicho kisa kinahusika. Bwana asifiwe. Waisraeli walishaambiwa wasitoke ndani, wasitoke nyumbani, wasiende huko nje, hata kama changamoto zipo, wasitoke, wabaki nyumbani. Ikatokea njaa Bethlehemu. Na jina zuri kabisa Bethlehemu, maana yake Beth and Lehem, yani nyumba ya nini? Ya mikate. Ilipotokea njaa, huyu mwanaume anaitwa Elimeleki akasema, sifi kwa njaa, bora nitoke. Akaamua kufanyaje? Kutoka. Alipotoka akachukua familia, yani akachukua mke na watoto, wakafanyaje? Sikiza, tunakifahamu na tumesikia. Bwana asifiwe. Walipotoka wakaelekea kula ambako walizuiwa wasiende. Walipofika huko, wanakimbia wasife Yerusalemu, wanakimbia wasife Bethlehemu, wanaenda Moabu, wanakutana na nini? Mpo au hampo? Wapi? Wapi? Mnafanyaje? Hebu muulize jirani, ninaona mwili upo sawa. Je, na mawazo yapo? Au anasemaje? Kuwapo mwili sio tatizo. Ila inawezekana mwili upo ila mawazo namna gani? Sikiliza. Elimeleki alipotoka kwa sababu ya njaa, anakimbia asife kwa njaa Bethlehemu, anaenda Moabu akajiponya asife na njaa, anakutana na nini? Na kifo. Yaani anakimbia kifo, anakutana na nini? Na kifo. Hivi unachokimbia ni nini sasa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo, ni nini kilichopelekea Elimeleki afe huko huko ugenini? Ninajaribiwa tu niongezee na aka kafungu, japo sikuwa nimepanga sana nikasome. Soma basi kwa haraka unayenisomea Kumbukumbu la Torati 23 fungu la 3 hadi la 6. Kuna kakitu kiko pale ambapo natamani nikudokeze ili nirudi kwenye wazo ambalo natamani tutoke nalo jioni ya leo.
Kumbukumbu la Torati sura ya 23 fungu la 3, neno la Mungu inasema, Mwamoni wala Moabi wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele.
Anasema gani? Au usifanyeje? Ehe. Ndio.
Kwa sababu hapo mlipotoka Misri hawakuwalaki na chakula wala maji njiani.
Ilikuwaje? Endelea.
Na kwa kuwa walimwajili juu yako Balaam mwana wa Beori kutoka Bethori iliyo Mesopotamia aje akuapize.
Ehe. Ndio. Ehe. Soma.
Fungu la 5 linasema, lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaam, Bwana Mungu wako aliyageuza yale maapizo kuwa baraka, kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako.
Malizia. Hakufanyaje? Ndio.
Usitafute amani yao,
Sasa fungu la 6 naomba ulisikilize vizuri sana. Anasema nini?
usitafute amani yao wala heri yao siku zako zote milele.
Wala nini? Bwana asifiwe.
Amina.
Tumeagizwa huko nje tusiende kutafuta amani yao. Bwana asifiwe. Mpo au hampo? Mpo au hampo? Ni hivi, tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Hamjaelewa bado? Ni hivi, Yesu aliagiza tusiende huko nje. Anaambiwa Israeli, Mwamoni na wengine akina Moabi, usiende kutafuta heri yao wala amani yao, baki nyumbani. Bwana asifiwe. Sikiliza, Yesu aliwaagiza msitoke, mbaki Yerusalemu. Ni kana kwamba na mimi nimetumwa nikwambie hivi, mtu akagongwa. Ninajua kweli yuko mtu hapa ambaye ameuguza muda mrefu. Wako walioenda kwa waganga wa kienyeji wakauguza na watu wao wakapona. Yuko mtu fulani alipopigiwa ramli mahali fulani mambo yake yalikuwa shwari. Yuko mtu anayefanya biashara amejaribu kuomba sana lakini biashara yake haiendi. Ila jirani yake ambaye anaenda huko nje anapigiwa ramli na mambo yake yamenyooka. Unatamani hata wewe uende kule. Nimetumwa nikwambie usitoke nyumbani. Nimeambiwa nikwambie usitoke nyumbani.
Amina.
Usiende kwao wala kutafuta amani yao. Tena agizo linasema siku zako zote, halafu akamalizia na nini?
Milele.
Mlikuwa mnasoma au mlikuwa mnasikiliziwa? Mmesoma umesikiliziwa? Msomaji, sehemu ya mwisho fungu la 6 nasemaje?
Linasema hivi, usitafute amani yao wala heri yao siku zako zote milele.
Siku zako zote, siku zako zote, alafu nini?
Milele.
Ni hivi, usitoke kwa jambo lolote. Kama unatamani kufika Kanaani ya mbinguni, naomba nisikilize. Kama kuna mtu anayetamani kufika mbinguni, anayetamani kwenda kuishi na Kristo milele, Yesu alisema ahadi ya Baba i karibu sana kuja juu yetu. Ahadi ya Baba i karibu sana kuwapata wote ambao wanatazamia Kanaani ya mbinguni. Na kwa sababu hiyo usitoke nyumbani. Kama alisema usiende kwa waganga, na mimi naongezea usiende kwa waganga siku zako zote nini? Hamjataka kusema. Ni hivi, hata kama kwa wale ambao wanapiga ramli usiende kwao siku zako zote hadi lini?
Milele.
Baki nyumbani. Hata kama wewe ni binti umekaa muda mrefu, wadogo zako wanaolewa, wewe umebaki kama ulivyo tu. Na bahati mbaya sana, sijui nikaseme naka nikaseme hamtakwazika Yaani binti amekaa sana, vile vimaziwa vinasema tumesubiri sana, mwisho tumechoka. Halo, bado nasema baki nyumbani.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata kama vimesubiri sana, mwisho vimefanyaje? Bado ninakutia moyo, ingoje ahadi ya baba yako.
Amina.
Ingoje ahadi ya nani? Ukisha ngoja, kuna mambo ya kufanya tukiwa tunangoja. Usiende kwao. Unaweza kimbia shida ukakutana na nini? Anasema unaweza ukakimbia shida kwamba hapa mambo hayajanoga, huenda kule mambo yako shwari. Lakini mkumbuke Elimeleki, anaenda anakimbia kifo, Anapokimbia kifo anakutana na nini? Sikiliza haka. Kuna baba mmoja alikuwa anafanya biashara ya hizi ama ya duka. Akiwa anafanya biashara hiyo ya duka, jirani yake, yani huyo baba alikuwa ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Jirani yake ambaye sio Mwadventista, mtaji wake ulianza tu kama mdogo, lakini taratibu na kwa uhakika mtaji ukaanza kufanyaje? Kukua. Kila leo mtaji wako yani duka linapendeza. Mwisho ikabidi amuulize, rafiki, naomba niambie siri ya urembo ni nini? Akamwambia hivi, Waswahili walisema ukiona chaelea kimefanya nini? Na kwa habari hiyo sasa, wewe na ninavyokufahamu, ijapo siku hizi umeshalegalega habari ya mambo ya dini, ila ninavyokufahamu hauwezi. Naye akamwambia ninaweza. Akamwambia tena, rafiki, ninakwambia haufanyi nini? Hauwezi. Akasema yani hivi, ninaweza. Akamwambia ninakupa siku 3 ufikirie. Siku 3 sio nyingi, zikaisha. Ile baba bwana akamwambia, sikiliza, na mimi niko tayari angalau hata kama kuna chochote unachofanya, natamani na mimi biashara yangu ifanyeje? Iende mbele. Sasa akamwambia, wewe sio rahisi kama utaweza, kwa sababu ninavyokufahamu na mambo yako ya dini, hili jambo hauliwezi. Akamwambia kwa chochote nitafanya. Akamwambia basi acha twende. Baada ya wiki moja akamwambia nitakupeleka kwa mtaalamu. Sio akaondoka. Kaenda wakaenda wakaenda, walikuwa wanafanya biashara kwenye ziwa, karibu na ziwa Nyasa. Bwana asifiwe. Ziwa Nyasa mnaifahamu? Liko wapi? Haya. Wameenda wameenda wameenda, kafika pale ufukweni, kaboti kameandaliwa, wakapanda kwenye boti. Meenda kidogo, ikafika sehemu akamwambia rafiki, tumefika. Ni katikati ya hako kaziwa. Alafu yeye alikaenda mfukoni akatoa vidude viwili, akampa kimoja jirani huyu mgeni, na yeye akamwambia na wewe shikilia hii hapa, alafu twende. Mwenzake akatoa mguu akakanyaga kwenye maji, ni kana kwamba anakanyaga kwenye jiwe, akaanza kutembea. Akamwambia twende. Hello. Akiwa ana wasiwasi kwamba itakuwaje, ameambiwa ako uliko kamata ako usiachie, alafu njoo twende. Akapeleka mguu ni kama jiwe, na wa pili wakaanza kutembea kidogo, maji yakapotea, ikawa tu ni sehemu ya ardhi. Akaanza na kuona na vijumba fulani, ila anapoelekea akaona watu fulani ambao ni waajabu ajabu, hajawahi kuwa, yani ni wanaonekana ni watu, ila ni wanaonekana ni waajabu ajabu tu. Wakamwambia ila aliyejirania kwamba karibu leo umetuletea na mgeni, naye akasema sawa. Wakaingia kwenye yako kajumba, wakaambiwa karibu chai. Bwana asifiwe. Unajua nataka nikwambie chai. Hata kujue? Iye chai wanaoambiwa karibu walikuwa ni wale funza wa chooni. Ndio anaambiwa wale nini chai. Mambo yakawa ni magumu. Yule mwenzake akamwambia, nilikwambia hakuna namna, lazima ule. Atafanya nini? Mwenzake akaona tu yeye anakazana kula, yeye anapojaribu inashindikana. Na kwa sababu yuko pale ameenda hana namna, Akajaribu, nataka tu nikafupishe. Wakamaliza hapo, mengine yaliyofanyika hapo, akaenda sehemu nyingine, wakaambiwa karibu mlo kamili. Kajumba kapili. Unataka kujua kilikuwa ni nini? Habari za sasa. Ulikuwa ni mwili wa binadamu uliooza unaotoa funza, ndio wanaoambiwa wafanye nini? Wale. Na masharti ni yale yale, upende utumie ama usitumie, lakini usipotumia hautarudi. Ungelikuwa ungefanya nini? Bwana asifiwe. Mambo yalikuwa ni magumu, lakini hakuna namna, maana akaanza kujiona tayari kana kwamba nimeshakufa na sina namna. Akajaribu kwa vyovyote vile ilivyokuwa inawezekana. Mwile mwenzake akamtia moyo kwamba yumkini unaelekea kufaulu. Ikafika saa wakarudi, chombo kiko pale pale, wakafika, yani kana kwamba ndipo sasa wanatoka ufukweni, yani wanatoka nchi kavu wanaingia sasa kupanda kile chombo, wakarudi. Baada ya siku tatu, fuso likaja na mizigo kwa mahitaji yake, likaweka kwenye duka lake. Biashara ikaanza. Lakini naye Mungu sio kuzenza. Halo, mahubiri na wasabato alivyo na kiherehere na mahubiri. Mahubiri akawa nasikia kama pale duka lake liko hapa. Alishawahi kuwa mwimbaji. Hiyo ndo bahati mbaya na kilichomponza. Waliposikia kwaya zinaimba, karoho kakaanza kuchemka, na yeye akafanya nini? Angalau asikilize. Akatoa kiti ndani ya duka, akakaa hapo nje. Anapokaa hapo nje angalau asikilize. Hajakaa sawa chini, jirani yake nilisema hauwezi. Watu sasa wanahangaika hangaika, kalikofuatiliwa kaneno nilisema hauwezi, ila tu kwa ufupi wanaharakati wampeleke na vyote kutibiwa, ukawa mwisho. Mwisho na mali nayo ikawa namna gani? Mwisho. Ninachotaka nikwambie, usitoke. Bwana asifiwe. Kagongwa na viwanja vyake, nakwambia usifanye nini? Usitoke. Yesu aliwaambia mbaki Yerusalemu, mngoje ahadi ya nani? Ya Baba. Ni kweli Yohana alibatiza kwa maji, ni kana kwamba unaenda sikiliza, ulishabatizwa kwa ubatizo wa maji, sawa. Tunajua wote kwamba ulishabatizwa. Na tena wakati mwingine wewe ni mzee wa kanisa, ni shemasi, bawabu, karani na kadhalika. Hilo tunajua. Je, ubatizo wa Roho ulishafanyika? Nami nimetumwa nikwambie jioni ya leo, hata nisipoongea kwingine kokote, baki nyumbani, ngoja ahadi ya Baba mbinguni. Hata kama wengine wanafanikiwa kwa njia ambazo nafahamu, sawa, acha wafanikiwe. Hata kama wengine mambo yao yamenyoka, sawa, ila kwako wewe tunatazamia ahadi ya Baba wa mbinguni. Wako wengi unawafahamu waliotoka, hali zao zikoje? Unawafahamu rafiki zako waliotoka, hali zao zikoje? Na hata kama uko hapa ambaye ulikuwa ndani ukatoka, nimetumwa nikutie moyo, rudi nyumbani. Hivi rudi wapi? Nimesema, nimeagizwa nikwambie uliyeko hapa ambao ulikuwa umetoka, rudi wapi? Na ukishabaki nyumbani, ngoja ahadi ya nani? Alishaahidi kutupatia Roho Mtakatifu. Si mbali sana kanisa litabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Si mbali sana mvua ya masika ya Roho Mtakatifu itanyesha.
Kuliandaa kanisa kwa ajili ya uzima milele. Jioni ya leo tunaambiwa tusitoke. Na huko hao tusitafute heri yao wala amani yao, tusitafute mafanikio yao wala faraja yao, tusitafute chochote cha kwao, tubaki nyumbani tukingoja ahadi ya Baba mbinguni. Yeye ni mwaminifu, atafanya. Wale wenzetu waliotangulia ili wachukua siku 10 tu, ahadi ya Baba ikatimia. Na kwako si mbali, ahadi itatimia. Hebu simameni. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasifanye nini? Wasitoke. Aliwaagiza wasifanye nini? Wasitoke. Wabaki nyumbani, wangoje ahadi ya nani? Ya Baba. Sijui na wewe ni shauku yako kwamba ubaki nyumbani ungoje ahadi? Na wewe ni shauku yako kwamba usitoke nyumbani ungoje ahadi ya Baba? Kama ni shauku yako, kwa nini usisogee tukaja tukaomba pamoja? Kama kweli ndio natamani, sitaki nitoke, na ngoja hapa hapa. Ni machungu, ninangoja hapa hapa. Ni magumu, na ngoja hapa hapa. Yanaonekana hayawezekani, ninangoja wapi? Hapa hapa, ahadi ya Baba hadi timie. Usitoke. Bwana asifiwe. Kanisani wanakusema vibaya, usitoke. Umeolewa, umechelewa kuzaa, mashemeji na mawifi wanakusema vibaya, usifanye nini? Yaani mambo yamekuwa hayawezekani, kila kitu ni kichungu. Bado ahadi ni kwamba usifanye nini? Usitoke. Ngoja ahadi ya Baba. Yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Hujaelewa? Aliyeahidi ni namna gani? Ni mwaminifu. Na kwa sababu ni mwaminifu, atatimiza ahadi yake. Mzee wangu Pastor Bulashi, ninaomba utuombee tubaki Yerusalemu. Hata mimi ninatamani kubaki. Tuombee ili tubaki.
Basi tufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu, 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 Mungu unaishi milele zote mbinguni. Tuna kila sababu ya kukushukuru sana katika jioni ya leo kwa namna ambavyo umenena nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako. Baba, tumesikia maneno yako, na mara nyingi kwa sababu ya mambo yanapokuwa magumu tunashawishiwa kutoka nyumbani. Lakini wito wako jioni ya leo, kila mmoja wetu abaki nyumbani. Na ndiyo sababu tumesimama, tumetembea tukiahidi mbele zako kwamba tutabaki nyumbani. Na tutakapobaki nyumbani na ahadi yako itakapotimizwa, tutatoka na kwenda kwa nguvu zako. Bariki kusanyiko la watu wako katika kambi hili la Kagongwa kwa mwaka 2022 likapate kuwa la baraka kuliko makambi yaliyotangulia. Zaidi sana Yesu kapate kuinuliwa. Msalaba wako utakapoinuliwa, ahadi yako ikatimie kwamba utuvute sote kwako. Kwa namna ya pekee na mkabidhi mikononi mwako mtumishi wako Mchungaji Kuzenza. Endelea kumbariki, mpiganie, mpatie mafunuo, na pia watumishi wako wote uliotuleta katika kambi hili. Kwa namna ya pekee katika kila sehemu tutakayosimama, Roho Mtakatifu akapate kuwa juu yetu. Lakini zaidi sana naliombea kusanyiko la watu wako, Roho Mtakatifu akapate kumwagwa katika kambi hili, na kila mmoja atakayebaki ametulia kwa siku zote za kambi hili. Roho Mtakatifu, ahadi yako ambayo ni ya kweli ikapate kutimia kwetu, ili tunapotoka katika kambi hili tukatembee na nguvu zako, maisha yetu yakapate kubarikiwa, yawe ya kifamilia, Yawe ya kimaisha tukiwa mabinti na vijana, ninaomba ukapate kutupigania. Naliombea kusanyiko la watakatifu wako, tubarikie kiroho, tubarikie kiakili, tubarikie kimwili, tubarikie katika mahusiano, lakini hitimisha baraka zako kwa kutubariki kiuchumi. Ninaamini kwamba sote tutabarikiwa, nikiomba katika jina la Yesu, amen.